Natumai popote umzima na Mungu amekulinda. Karibu sana tunapolipokea neno la matumaini. Leo hii tunaangalia kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 19 mstari ule wa 7. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamwambia akisema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Bwana alibariki neno lake. Nashukuru sana kwa neno hili ambalo tumelipokea majira haya asubuhi. Nabii wa Mungu, mtumishi wa Mungu, Bwana amelinda Eliya katika safari. Siku hii anakutana na baraka za Mungu. Namwambia inuka ule, maana safari iliyo mbele yako ni ndefu mno na inahitaji lazima uwe na nguvu. Chakula alichokula siku ile, maandiko yanasema alipata nguvu alizotembea nazo kwa siku 40 mchana na usiku. Mungu huyu yupo na ni mwaminifu katika hatua ya baraka, na jinsi anavyotaka kubariki maisha yako atakulinda. Katika hatua ya siku moja peke yake ataifanya siku 40 kuwa za baraka tele. Kwa hatua ya siku moja peke yake atafanya miaka 40 kuwa za baraka tele. Katika hatua ya siku moja peke yake atakufandalia mema na baraka zako zitainuka, maana mbingu yako itafunguka na baraka toka mbinguni zitakukalia. Ya kwamba waliodhani ya kwamba huu ndio mwisho wako, kwa siku moja peke yake vitu vitabadilika. Maana maandiko yanasema siku moja kwa macho ya Mungu ni kama siku 1000, na siku 1000 machoni pa Baba ni kama siku moja. Leo hii katika habari za neno la Mungu ya kwamba inuka ule, maana safari iliyo mbele yako ni ndefu tena nzito sana. Maombi yangu ni haya ya kwamba Bwana akusaidie katika hatua za watu wanaopokea baraka asubuhi hii njema kabisa, ya kwamba mchana wako utakuwa wa baraka, na hasa hata siku ya leo, ya kwamba Bwana anaandaa meza machoni pa watesi wako, anakipaka mafuta na kukuzidishia maradufu, anakuinua kwa viwango vikubwa mno, na wote watasema hakika tulimuona akiwa chini na Bwana ameinua maisha yake, tuliona hawezi na Bwana amemwezeshea, tuliona hata faulu amefaulu. Ukiwa pale shuleni unatamani Bwana nisaidie, maana hata karo kupatikana ni vigumu. Mawazo ni mengi kila wakati. Je, itawezekana? Niko hapa kutangazia katika habari za Mungu wa Israeli, hakuna jambo linalomshinda Jehova. Kama alimpa chakula nabii katika sehemu na akapata nguvu za kutembea siku 40 mchana na usiku, hata nawe leo hii Bwana akufanikishe katika nguvu zake, biashara na nguvu zake ziwake juu yako. Kibali na neema ya Mungu ikuonekanie. Maadui wanayekutafuta wasipate nafasi juu yako, wasiweze kutesa tena. Maadui wanayekutafuta wasipate kibali juu yako, ya kwamba Bwana akulinde. Watakuja kwa njia moja, na tangaza katika wema wa Mungu na fadhili zake, waondoke kwa njia saba, wasikuone tena. Watakuja wakiwa na mipango kwa ajili yako mibaya. Anasema anajua mawazo ya kuanzia yeye Mungu wa Israeli ni mawazo mazuri ya kukupa tumaini siku zako za mwisho, ya kwamba mawazo ya wanadamu haitafika kwako, haitaweza kukuangusha wala kukuangamiza, maana yupo pamoja nawe na ni mtetezi, atakuhifadhi na kukupigania. Njia zako zitalindwa na yeye, neema yake itakuhifadhi. Natangaza katika habari za watu walioinuliwa ya kwamba Mungu yupo hapa kwa ajili yako, atakufanikisha na kukuinua, ya kwamba kile utakalolifanya litainuliwa. Majira haya asubuhi, nabii aliporejea kwa maombi na kumwita Mungu, Bwana alisikia kilio chake, anamtuma malaika, anasema mwamshe, amka ule, maana safari iliyo mbele yako inalindwa na Jehova. Nasema amka asubuhi hii njema kabisa, na hata mchana wa leo Bwana akuhifadhi na njia zako zikalindwe na Mungu wa Israeli. Neema yake Bwana ikakutangulie na hata kibali chake kikakutende mema. Neema ya Baba ikakuhifadhi katika jina la Yesu Kristo. Tusiwe na lolote utakalolipoteza majira haya, tusiwe na lolote utakalokuteka wala kukutega. Bwana akusaidie kusonga mbele katika Jina la Yesu Kristo, neema yako inatosha na uwezo wako upo pamoja minifu, kulingana na kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 7. Malaika akamwambia, haya sasa amka mara hii ya pili ule unywe, maana safari hii mbele yako ni ndefu muno. Natamani Bwana wa majeshi akusaidie katika safari hii, upate kuinuliwa na kulindwa na kutunzwa na kubarikiwa na Mungu wa Israeli. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuita Dadii kwa majira haya, tunatangaza wema na fadhili zako kwetu, tulinde, tuonekanie siku nzuri ya maombi. Twanyenyekea mbele zako wakati huu, utusaidie kuyatimiza makusudi na kutenda neno lako, maana umetuita na makusudi makubwa, nasi tunatangaza kibali chako. Mzee huyu abarikiwe, kijana huyu ainuliwe, na wema na fadhili zako zimtunze na kumbariki, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Ndeva Mathew ndiyo jina langu. Radio Fortune Africa, ukweli na burudani ndiyo redio. Kipindi ni Kisima cha Matumaini, na ndilo neno la matumaini. 45 61 46 8, hiyo ni namba yetu. Nasema hivi, na neno litadumu milele. Popote ulipo, amini ya kwamba yote yanawezekana tunapozama ndani ya maombi na kumtafuta Bwana kwa roho na kweli. Asante na karibu sana popote mlipo.